Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na wasalimu katika upendo wa Mungu wetu aliotuumba na kutuleta hapa duniani. Dr. Kapilima katika safu yetu, katika peji yetu, katika chaneli yetu tumekuja tena. Nia na mazumuni ni kuweza kufundishana masomo, kupeana faida ambazo mimi nilipata faida na mimi ninatoa kwenu sadaka ili ziweze kuwajalia. Basi ninaomba muendelee kuniombea dua ili niweze kupata heri zaidi, nami niwape kile ninachokifahamu. Dawa tunayoiona hapo, hii dawa imeshatwangwa, lakini dawa hii inaitwa mlipu. Inaota porini na inakuwa na majani, mzizi wake unatambaa. Mlipu una kazi nyingi sana, kama unavyoitwa mlipu, yani kazi yake ni kulipua jambo lolote lile. Wataalamu wa tiba wanatueleza kila nilikopita kwa wazee kutafuta hili la kuweza kulipata na elimu ambayo mimi nilikusanya, basi mlipu unaingia kwenye maradhi, mlipu unaingia kwenye mapenzi, mlipu unaingia kwenye biashara, mlipu unaingia kwenye nyota, mlipu unaingia kwenye kazi, mlipu unaingia kwenye kufarakanisha, mlipu unaingia kwenye kesi. Kwa maana jina la mlipu kazi yake ni kulipua, kulipua jambo lolote lile ambalo limelala, jambo lolote lile unalotaka kulipua. Kwa hiyo kuna uchanganyaji wake wa dawa na jinsi ya kuchanganya. Sasa leo tutazungumzia nini? Tutazungumzia mlipu, faida zake. Mlipu, faida ya kwanza kwa yule ambaye mwanamume mwenye tatizo la nguvu za kiume. Atakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mlipu. Akishafika pale atasema, mlipu wewe ni mti wa Mwenyezi Mungu. Mimi fulani bin fulani nimekuja kukuchuma wewe. Nguvu zangu mimi zimeisha. Ninahitaji ukalipue nguvu zangu, niwe na nguvu kama vile nilivyokuwa mwanzo. Utakuja kuchemsha, utakuwa unakunywa. Akilillahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo lako litakwisha. Lakini kwa yule ambaye nyota yake imefilisika kabisa, mambo yake yameharibika kabisa, utakwenda mpaka kwenye mlipu pamoja na mchele. Utafika pale utasema, mlipu, mimi fulani bin fulani, wewe kama mlipu kazi yako ni kulipua jambo. Mimi nyota yangu imekufa, mambo yangu yamekufa, sasa nataka ukayalipue yarudi tena kuwa kadhi. Basi utauchuma kule mzizi, utarudi nyumbani, utauponda, utakuwa unga. Utakwenda utachanganya na chumvi, utafika sehemu yenye kichuguu au njia panda au jalalani, ndio unatakiwa uoge. Na unapooga utasema, kichuguu wewe ni kunyanyua, basi naomba uninyanyue. Njia panda wewe hakosi mtu kupita, basi nami nifunguke. Jalalani wewe kila kitu kinamwagiwa hapa, basi mimi riziki zote zinijie mimi. Inshallah, ninaomba kwa somo hili kidogo mpate faida na mchukue. Lakini mlipu una mambo mengi sana, unatumika kula, kuoga, kuchanja, kuchoma, kupuliza. Ninaomba usubscribe kwenye kitufe chekundu hapo ili uweze kuendelea kupata elimu yangu, lakini unaweza kanitafuta kwa kupitia phone number 0653868559, WhatsApp inapatikana 0682750470, 06 0763220257 Voda hiyo. Pia tunapatikana Gongo la Mboto mwisho wa rami kwa Dar es Salaam. Kwa Morogoro kule huwa tunapatikanaga Mlimba, Kilombero, Ulanga, pia Mkamba pale kwa nadra sana kutokana kambi kubwa iko hapa Dar es Salaam. Kwa wale wa mikoani na nchi za jirani na nchi za nje, kama kawaida kwamba tunaweza tukatibu kwa kupitia dua, visomo na dawa za kuchomea hata kama uko mbali. Lakini kwa wale waliokuwa karibu, basi dawa zinafikia na mtakuja kutumia na matokeo mtayaona. Kikubwa ninachowaomba tuwe na imani kwamba mimi naweka humu sio tapeli, naweka humu kuwapa faida nyinyi na mimi mwenyewe kujiwekea hazina yangu. Kesho madaftari haya vitabu nilivyohifadhi vinaweza vikakufa. Kwa hiyo nikarudi katika YouTube yangu nikachukua vitu vyangu nilivyohifadhi. Kwa hiyo nyinyi tumieni na mimi vitanisaidia kwa maradhi, matatizo kadha na kadha na kadhalika. Basi usikose kuwasiliana nasi au kufika ofisini kwetu kwa jambo lolote. Ukitaka kutuita kwako tuje tukutibie wa mikoani, tutakuja, utagharamikia nauli na huduma yako utaipata kabisa. Biidhnillah, niwatakie tarehe 26 njema. Karibu tunafunga mwaka 2017, tunaingia 2018. Inshallah wale watakaokuja kuipata 2018 basi Mungu awabariki. Wale tutakaoondoka katika 2017 basi tuendelee kuomba heri ili tuweze kufika salama kule makaburini kwetu. Amin.